Chama cha United Green Movement kinachoongozwa na mbunge wa zamani wa Ndhiwa Agostino Neto kimekanusha madai kuwa kinashinikizwa kuvunjiliwa mbali na kujiunga na ODM kabla ya uchaguzi mkuu. Kulingana na viongozi wa chama hicho, wataungana na chama au muungano utakaounda serikali baada ya kushinda uchaguzi huo wa Agosti 9.
There are political parties that appreciate the face of Kenya, and we don't just speak about it. We also amplify those issues. The issues we're talking about today are not issues of Homa Bay or Luo Nyanza. We're talking about issues of Marsabit County. We're talking about issues of Lamu County, things that make sense to the country. That is what we're supposed to be. So as to whether UGM can fold up, UGM is the only national political party, and we can assure them after the next general elections, you will see where our election results will come from. You will see that we'll have representation in Kwale, we'll have people in Marsabit, we'll have people in Homa Bay, we'll have people in Migori, and we'll have people in any part of this country, in Garissa, so that we will then contest which is the national political party, them or us.
Kama chama cha United Green Movement ambayo kama tunasema ni nguzo yake moja ni masala ya sheria na kikatiba, kuwasihi kwamba Election Commission ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba hii election ambayo ni transitional ya kubadilisha kila kitu imefanywa kwa njia ya utaratibu. Hatutaki kurudi kule kwa zamani ambao tunakwenda vitani wakati wa kura ama kura zinamalizika halafu zinakuwa na contestation.
Continue voter education and calls to be prepared a voter education curriculum. We have not seen much effort in this space, in case any such mechanism exists in the first place.